Imebainika kuwa matumizi mabaya ya asali na dawa za kienyeji wakati wa kuharakisha uchungu wa uzazi yamekuwa yakichangia sana kuathiri wazazi wakati wa kujifungua na kuweza kusababisha kupoteza maisha ya mama na mtoto. Haya yameelezwa na baadhi ya wauguzi wakunga kutoka hospitali ya wazazi ya Mwembeladu mjini Unguja wakati wa ziara fupi ya viongozi wanawake wa Chadema kutoka mkoa mjini Magharibi Unguja. Taarifa zaidi na Kulthum Mwali.
Licha ya kila jitihada zinazotolewa na serikali ya Tanzania na ile ya Zanzibar katika kutoa hamasa kubwa kwa wakina mama kuhusu masuala ya uzazi, lakini bado kuna baadhi ya wazazi wamekuwa wakikaidi kufuata maagizo ya wakunga ama wataalamu wa afya kuhusu masuala ya uzazi. Asha Seif Omar ni muuguzi mkunga kutoka hospitali ya wazazi Mwembeladu.
Tunainasihi jamii iache mara moja kutumia hizi dawa za asili, kwa sababu nafikiri makliniki yote yanasomesha kuhusu dawa za asili, na tunawaomba wakina mama wote wanapojisikia tu uchungu wakimbilie hospitali, wasisubiri mpaka late time. Wanakuja mama tafrani, hajijui, hajiwezi, kesha kaa nyumbani, na mkunga wa kijienyeji anakuja hapa hajiwezi tena.
Hata hivyo, changamoto nyingine ambayo imekuwa ikiwakabili wakunga hawa katika utoaji wa huduma kwa wazazi ni ukosefu mkubwa wa dawa katika hospitali ya Mwembeladu, jambo ambalo wadau wote wanahitaji kuchangia.
Ni kuhusu ile tatizo ambalo linatokezea, kwa mfano upungufu wa vifaa. Kwa hivyo pia wananchi nao wakubaliane na ile hali, wanaposikia labda pengine kumepungua kifaa fulani, wakubaliane na ile hali, wasituelewe tofauti.
Kutokana na changamoto hizi, umoja wa kina mama viongozi kutoka Chadema mkoa wa Mjini Magharibi Unguja waliamua kwa pamoja kufanya usafi wa kimazingira katika hospitali hii, ikiwa ni mojawapo ya shughuli ya kuelekea siku ya wanawake duniani. Mariam Salum Msabaha ni mbunge viti maalum kupitia Chadema.
Ni jengo ambalo liko mjini, ni jengo ambalo ni la akina mama, ni jengo ambalo wakina mama hapa ndio kwa sababu mwanamke unavyojifungua unaenda kwenye sakatul mauti. Ushafahamu. Lakini na huyu mama anatakiwa aenziwe, atakavyofika kwenye jengo hili alikute katika mandhari nzuri.
Lakini wazazi waliolazwa wanazungumziaje juu ya siku hii muhimu kwa wakina mama?
Katika masuala ya afya lazima yaboreshwe, vitanda hospitalini, matibabu lazima tuwe vipaumbele, madaktari wasiwanyanyase watu kwa ndo hivi hivi hivi, hapana, wanyenyekee wanawake kwa sababu nao pia wamezaliwa na wanawake wenzao.
Kilele cha siku ya wanawake duniani huwa kinaadhimishwa kwa kila mwaka tarehe 8 ya Machi. Nikiripoti kutoka hapa katika kisiwa hiki cha Unguja, mimi ni Kulthum Mwali wa TBC.